Kutoka jijini Dar es Salaam ambapo siku ya leo mabingwa mara 28 Da Young African wamewasili Dar es Salaam kutokea jijini Mbeya ambapo walikuwa wakicheza na Mbeya City na waliibuka kwa bao 1-1. Lakini pia klabu ya Yanga wameibuka mabingwa, lakini kupitia kwenye event hii ambayo bado akiendelea kushangilia ubingwa wa mara 28 watoto wa Jangwani. Mmoja kati ya performance ambayo imefanya vizuri sana katika uwanja huu ni hawa warembo Chobis Twins. Ni moja kati ya performance ambayo wamefanya vizuri. Mimi ningependa kufahamu hivi, kabla hamjaja kuperform, yani mlijipanga vipi? Maana energy ambayo nilikuwa nimeiona pale kwenye stage kiukweli sio ya kitoto.
Maandalizi yalikuwa mazuri, tunamshukuru Mungu, ndio maana hata performance imefanya vizuri.
Okay.
Japokuwa unajua unapokuwa umepanda jukwaani, unaweza hata ulijiandaa kwa asilimia fulani ambazo ni ndogo, lakini ukafika pale jambo likawa kubwa zaidi kutokana na ile hamsha ya watu.
Ile moment ambayo mmetoka kuperform alafu pia mashabiki wadau wakahitaji mrudi kwa mara ya pili, kwenu nyinyi mmeipokeaje?
Ni kubwa kwa sisi kikweli, ni kubwa, ni nzuri kwa sababu ogopa sana shabiki wawe pale chini alafu wanaombea ushuke, yani aje mwingine. Yani hiyo kitu huwa inaumiza sana kwa msanii yoyote. Kwa hiyo sio sisi tu, yani msanii yoyote kitendo cha hivyo kinamfanya awe so proud, yani kwamba kazi anayofanya, shabiki vibe anayofanya, wanakuwa na hamu nalo muda wote.
Tukirudi kwenye upande wa muziki, wasanii wa kike wamekuwa na wasanii ambao tunaona wanaingia kwenye game alafu pia wanapotea. Nyinyi sasa hivi mko rasmi kwenye hii industry, tutegemee kwamba siku moja watasikia Chubby Twins tena hampo, labda mmeachana na muziki au bado still mtazidi kupambana ku make sure mnafika mbali zaidi?
Kibinadamu katika hali ya kupenda mafanikio, kila mtu anaombea aendelee kuwa mkubwa zaidi. Hata hao ambao wanaona labda bahati mbaya amekuja lakini amepotea kwa muda fulani mchache, I'm sure kila mtu inamuumiza. Kwa hiyo kiukweli tunamwomba sana Mungu na tunaamini kwamba atatufikisha mbali na pakubwa zaidi, na sio kuonekana kwa muda mchache na kupotea. Kwa hiyo tunapambana sana, lakini pia tunamtanguliza sana Mungu mbele, kwa sababu unaweza ukapambana kama Mungu amesema bwana wewe nitakuvusha mwisho hapa, ujue ndo hapo. Kwa hiyo sisi tunamuomba Mungu mno atuvushe mpaka ambapo sisi tunamuomba tufike. Inshallah, na mapambano lazima ni muhimu sana.
Okay, nyinyi ni mashabiki wa Yanga?
Ya, sisi ni mashabiki wa Yanga, tumempata mama yetu. Mama yetu ni shabiki wa Yanga kinda kinda.
Okay. Katika ngoma yenu ile Yanga vipi mambo poa, nimeona mmemtaja sana Fiston Kalala Mayele, lakini pia kuna Fei, watu wengi. Ni mchezaji gani ambaye anawavutia hasa anapokuwa uwanjani?
Mimi wengi Mayele sana, sababu ndo unajua na wengine vitu vingine vinakuwa vinaenda na upepo, anawafurahisha watu, kwa hiyo na nyinyi mnajikuta mnaingia deep, lakini Feitoto pia wengi wote, mimi shabiki wa Yanga wote nawapenda kiukweli.
Okay. Hii ni Celeb Africa TV Saramanda Tower, ambapo nimezungumza na mabinti mapacha ambao wamefanya moja kati ya performance ambayo imekuwa bora zaidi katika stage hii. Usisahau kunifuatilia, naitwa Official Mariam ambaye na make sure nakupa update zote ambazo zinakuwa zikiendelea kutokea Samalanda Tower, Dar es Salaam, Tanzania, na hii ni Celeb Africa TV.